Karibu Tuzo Online.
Sana mashabiki.
Wachezaji wa Simba Kwa maana gani?
Wanatukosea sana mashabiki. Brother, leo hata kama jamaa wangerudisha goli moja tungeondoka tungeshinda goli 2-1. Alassane Maodo Kante achukua mpira anampa adui pasi akafunge.
Si bahati mbaya kwenye mpira.
Sio bahati mbaya brother. We are serious brother.
Mpira mchezo wa makosa
Yapi? Yapi?
Kama yale.
Si alofanya Kante?
Hapana. Kante amechukua mpira makusudi, anaambiwa na ushindi, niletee pasi hapa. Haleti pasi. Anachukua pasi anampa adui akafunge. Utamlaumu nani hapo? Wachezaji wanatukosea sisi sana. Yaani tuna goli mbili, tumeshashinda goli mbili. Mtaji wa magoli mawili yanarudi yote. Moja yatoa sisi mchezaji wetu.
Hakuna comeback ya hivi.
Moja yatoa sisi mchezaji wetu.
Kwa maana hiyo Simba quality yenu ndogo.
Tunakabiwa wachezaji wetu wanakaba kwa macho.
Quality yenu ni ndogo.
Ah, brother, yaani naumia vibaya mno.
Quality ya Simba ni ndogo.
Yaani brother, mtu anachukua mpira anapiga chenga, anarudisha nyuma, anampa pasi adui akafunge. Na mmeona kabla ya mechi alikuwa anaongea na wachezaji wa Esperance, mjaona? Kante. Kabla ya mechi anaongea na wachezaji wa Esperance pale, anaongea nao.
Sawa, walikuwa wanasalimiana.
Wasalimiana wapi? Ni vita.
Mpira mchezo pia play lakini.
Hii ni vita bana. Hii ni vita pointi tatu. Mchezaji anaongea na mchezaji wa Esperance wachekacheka kabla ya mechi. Haijaisha mechi, anachukua mpira anatoa pasi kwa adui. Adui anakwenda kuscore goli.
Kante amewachomesha.
Hilo goli ndio limewapa nguvu Waarabu.
Mechi iliyopita Shomari Kapombe mmesema kafungisha. Leo mnatuambia tena Kante. Mbona Simba hamueleweki?
Mechi iliyopita Shomari Kapombe hakufungisha, alizidiwa na Jackie Diarra. Jackie Diarra alikuwa mbele miguu miwili kushinda Shomari Kapombe. Jackie Diarra ana spidi, akafanya anticipation, akaingia ndani akascore.
Na leo
Leo ametufungisha Kamara, kachukua pasi kampa mshambuliaji kafunga. Kante. Kante sio Kamara, Kante. Umeona vizuri? Kachukua mpira kampa mshambuliaji kafunga. Ile goli limewapa nguvu Waarabu, ndio umescore goli la pili. Haya, goli la pili. Wachezaji wakabia macho wote. Kuanzia kuna kingo cha chini, defensive midfielder, center back, wote wakabia macho. Jamaa anakokota, anakokota, anageuka, anajiandaa, anatenga, anapiga kevu kamba. Wachezaji wa Simba watukosea. Hapa hatuna kumlaumu zaidi wachezaji. Utamlaumu nani hapa? Mtu achukua mpira anampa adui anafunga. Haya, ni kama Mangungu hapa. Ni kama Modeuji.
Sio kama hamna mbadala.
Ni wachezaji ndio na shida.
Unawaambia nini wachezaji wa Simba?
Watukosea. Na hawa wachezaji tunawaambia sasa, hawa wachezaji tunawaambia tutawasalia. Unajua maana kusalia?
Inakuwaje?
Tutawaonyesha wachezaji wote ambao hatuhujumu sisi, tutawaonyesha.
Robo unaiona safari hii?
Brother, wao ni ngumu, ni ngumu.
Nafasi bado mnayo.
Ipi?
Mechi mbili mkononi.
Ipi?
Mna mechi mbili mkononi.
Brother, mimi matumaini yangu yameshakufa moyo. Nimeumia sana.
Umekata tamaa.
Unakataje tamaa mechi mbili ziko mkononi?
Hizo mechi mbili unashinda wapi?
Mnaenda kutoka kufunga Petro kwake.
Tumeshinda kushinda hapa alama tatu, goli tunazo mbili mkononi, tumeshinda kushinda hapa. Tutashinda huko away kaka?
Wao wewe hamwezi kushinda.
Hapana. Hatuwezi.
Kweli?
Bado wachezaji watukosea sana. Kuna kitu kiko sawa kwa wachezaji, inabidi wakae chini. Viongozi wakae chini, wachezaji waulize shida iko wapi. Na kama wanataka kucheza Simba watuambie.
Wakacheza timu gani?
Wacheze timu nyingine, timu ziko nyingi kabisa. Leo wachezaji wametuangusha, tulitakiwa kushinda, wao ndio wametuangusha. Hakuna kumlaumu zaidi ya mchezaji. Asanteni.
Kuongea Kiingereza mimi siwezi, sababu mimi sijasoma. Mimi Mzalamu, sijasoma elimu yoyote. Mzalamu sina elimu yoyote ambayo nilosoma hapa. Man of the match. Man of the match. Okay? Tuko kamili? Tuko okay? Tuko poa? Man of the match. Kwa kweli, kwanza niseme mashabiki wa Simba, ongereni sana. Ongereni sana vile vile. Kwanza mumshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye leo alokosa goli ndio man of the match. Sababu yule jamaa angeweka hapa wote mngetoka kiunyonge. Yule jamaa mpongeze sana. Yule aliambiwa, akaambiwa baba paisha, weka juu. Umeelewa? Yule angeshusha chini, hao wote wangekimbia wote. Lakini kikubwa kwamba yule jamaa tumpe man of the match, ndio mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa. Hili tusiwatie masikitiko mengi zaidi. Umeelewa? Lakini avuenda akasema baba nisaidie. Unajua siku zote mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Sisi jana walitucheka sana. Wakaanza oh, sijui Shadrack Kiboka, sijui nikampa mtu, sijui kafanyeje kampa nini, sijui amekonyezana nini. Sisi tukasemaje sawa. Umeona malipo siku zote malipo hapa hapa duniani. Tumeona wenyewe. Umeona zile? Umeona pale?
Tumeweka kitu watu wamechukua wameweka pwa, wamening'inia naye la kwanza. Watu wakazungumza tena leo akachukua akaweka pwa, shughuli imeisha. Tukaenda kwenye matuta, Mungu si Asmani, tuta alina mwenyewe. Cristiano Ronaldo mwenyewe anakosaga. Tiriri, wamepaisha juu. Kwa hiyo niwaambie siku zote usimtukane mambo kabla hujavuka mto.
Simba alikuwa anawatukana.
Ametutukana sana, mimi sikufichi bro, na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu ndugu mwandishi. Nia yangu nipitilize nende nyumbani kwangu moja kwa moja, lakini kwamba nimeona na masikitiko jana, nimeona kwa yule jamaa mmoja aitwa Kisugu kaja pale kuongea maneno mabovu sana kwamba Yanga si chochote si lolote, sisi tumevuka mto tumekuja hapa. Nikamwambia sawa, haina shida, sisi tumemalizwa hapa, si moja moja, haina shughuli safi, haina shida. Tukasema mimi nikasema nikapanda boti ya saa 5 na ndugu zangu, nikasema leo siondoki sehemu aina yote nyumbani, leo lazima nije kushuhudia mtanange wa hapa. Kipindi cha kwanza chwala kwanza watu wanafurahia tu, yeah, akala safi. Sisi kama kaida na poa, haina noma. Tukasema jamani, unajua Mungu naye ana kwake. Mwenyezi Mungu siku zote mkubwa, atabaki kuwa mkubwa. Huwezi kumsimanga mtu hata kama mtoto sio wa kwako, usimsimange. Mtoto sio wa kwako, usiweze kumpa maneno mengi. Tukasema inshallah. Kipindi cha pili au ni ya pili tu tukaingia jamaa moja, yule jamaa si bwana, sema dada zangu wote wazee. Bwana mtoto anajua rafiki yangu. Hey! Jamani mtoto anajua namba 7 anajua. Messi akasome. Yule anafanana na Aguero. Yaani yule na Aguero baba moja mama moja. Yule namba 7 na Aguero baba moja mama moja. Yule mtoto hatari. Yule mtoto ni shida. Yule mtoto ni full. Akasema sawa haina shida. Akaituliza kwanza, akafanana kama yani kama kalemba vile wameenda wote mwa wamemwagika. Kajibu akatisha tena ele, akamwambia wewe golikipa nani uko sehemu gani? Akasema kabla mdogo wangu mimi niko sehemu. Akasema sawa, fuata, ukifuata njoo chukua 5,000. Chuma ikaenda wavuni. Umeelewa? Kwa hiyo sisi mechi ya leo kwanza, sisi wana Yanga wote sisi kwanza tumefurahi siku ya leo. Siku ya leo tumefurahi, tuna sherehe mzuri. Umeelewa? Tunajua majumbani kwetu sehemu sahihi, tunalizika matokeo ambayo tunapata leo. Sisi tumekuja hapa kiunafiki, tukasema Maki si leo lini ushawahi kuja kuiangalia Simba si hivi lini? Sababu mechi yangu ya mwisho ilikuwa 2014, 2012 ambaye Simba cheza TP Mazembe ile mechi. Simba alishinda goli 3-2. Umeelewa? Alikuwa kipindi kwa Mbwana Samatta, nikasema hii mechi lazima nikaishuhudie, nikaiangalie vipi. Lakini matokeo yamenifurahisha sana, na nyumbani najisherehekea vizuri. Leo man of the match ni mchezaji ambaye aliokosa goli penalty, yule man of the match. Kwanza Simba jamani, mbona mpige makofi jamani? Jamani, mpongezeni jamani aliokosa penalty, mpongezeni. Mpongezeni. Mpongezeni jamani Simba. Mpongezeni. Mpongezeni. Piga makofi. Ana jamaa alipiga penalty anajua juu. Ajui. Kakosa.
Umeumia kwa upande wako. Umeumia kwa upande wako, umefurahi ile penalty.
Sijui utajua wewe, lakini mimi najua kwamba yuko pia. Kwa hiyo jamani, katika maisha usimnyanyase mtoto, muangalie, je, mtoto yuko kwenye uhalisia fulani. Lakini leo hii jana si Simba ametunyanyasa akasema hawa leo shughuli amemaliza. Kikweli Yanga, kikweli sikufichi ndugu mwandishi, Yanga tuna mtihani mkubwa. Yanga mtihani ambao tulikuwa naye, mtihani ambao tulikuwa nao sisi ni mkubwa. Alafu siku zote Mwenyezi Mungu analipiza pale pale. Umeona jana Boka jana alitoa mistake kidogo, alipata mistake ya bahati mbaya. Umeelewa? Lakini na wao wenyewe wakamsema yeye maneno kibao, lakini mwenyewe Mungu leo kaonyesha. Kwa hiyo usiseme kwamba fulani alikosea naye akafanya. Unajua wachezaji kuna kipindi wanakuwa hawapo kwenye mchezoni. Kwa hiyo mimi niseme kwamba siku ya leo kwanza nimefurahi na nyumbani kwa furaha, nyumbani kwangu najiridhisha vizuri, nafurahia sehemu yote napokuwa kwamba leo Simba amesuluhu, ana pointi moja, amebaki na mechi hizi mbili.
Nashukuru kukosekana.
Nje moja huku moja.